Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
الحمد لله، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. أشهد أن لا إله إلا الله خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، إنه فقد فاز المتقون. Ndugu zangu, miongoni mwa sifa na tabia ambazo walizokuwa nazo wema waliotangulia, wanafunzi waliokuwa chini ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asahaba radhiyallahu ta'ala anhum wa arda ajma'in, pupa yao, hamu yao kubwa baada ya kuijua dini tukufu ya Uislamu, kuitengeneza akhera yenye thamani kubwa kwao. Hawataki kuona kheri yote inawafutu, bali wawe tayari kuitekeleza kheri hiyo, kiasi ambacho inafika wakati pengine hata ile hekima yake ya kuijua itamlazimu kuuliza. Akipata jawabu yeye atafanya, hakupata jawabu atafanya. Ama jawabu la kujua hekima ile humpa nguvu zaidi ya hamasa ya kutekeleza amali ile. Hii ndio ilikuwa sifa yao masahaba radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Uthibitisho ndani ya Qur'ani kuna aya nyingi sana zinakuja na lugha yasalunaka, yasalunaka, yasalunaka. Miongoni mwa hizo Allah anasema katika Suratul Baqara, yasalunaka anil ahilla, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtume wa Allah, sahaba zako wanakuuliza kuhusiana na hii miezi ya mwandamo. Hivi inavyokuja kwa design tofauti inatupa ishara gani au kuna mantiki gani? Bila shaka swala hili kaulizwa yeye Mtume Muhammad sallama, jawabu lake Allah tabaraka wa taala anateremsha aya moja kwa moja kuweza kumpa jawabu lile ambalo yeye ameulizwa na maswahaba, kwa sababu ni mtume wake na amemtuma kuifikisha dini, na hao wameuliza wataka kujua. Jawabu ambalo lilijibiwa baada ya kauli hiyo, yasalunaka anil ahilla qul, Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sema mujiban iyahum, ukiwajibu wao, hiya mawaqitu linnasi walhajj, hizo tofauti ahwali za miezi ya mwandamo inaonyesha ni vipimo vya nyakati kwa watu, Na watu wanapata kuijua vyema ibada yao sahihi ya hija ni ipo katika mwezi gani na wakati gani. Wanajua bidabt kwa kuangalia hiyo miezi na namna ilivyo. Ndugu zangu watukufu Waislamu, sisi waumini katika maisha yetu tumetakiwa tunapoendesha maisha yetu basi tuzingatie zaidi miezi hii ya miandamo, sio tarehe hizi ambazo watu wanaenda kwa mujibu wa jua. Shuhurul qamaria ndio hesabu ambayo sisi tunapaswa kwenda na hesabu hiyo. Walladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal qamara munira, kafanya jua ndo taa na mwezi ndio unaotoa nuru kwetu sisi. Lakini mwezi huu waqaddarahu manazila, Allah kaukadiria vituo maalum. Mwezi huu unakwenda kwa stage maalum, siku hadi siku, litaalamu adada sinina wal hisab. Madhumuni yake sisi idadi ya miaka yetu tujue miaka yako mingapi, nani mingapi, tuna miaka mingapi sasa hivi, tutumie shuhurul qamaria. Lakini pia mambo yetu ya kawaida katika maisha tutumie miezi ya kamaria. Ndio maana hata yule ambaye anahitaji kukaa miezi 4 na siku 10 eda yake ya kufiwa, hatuhesabu kwa miezi kwa mujibu wa jua, na hesabu kwa miezi hii ya miandamo. Ndio jibu linakuja sasa hii miezi 4 na siku 10. Kutokezea watu wakazozana kwamba huyu anapaswa akae miezi 4 kwa maana hesabu ya jua. Hapana, akae miezi 4 na siku 10 kwa hesabu ya miezi hii ya kamaria. Hivi ndivyo tunavyotakiwa sisi twende na mazingira kama hayo. Kwa hiyo tukirudi katika nukta yetu muhimu, wanakuuliza kuhusiana na miezi miandamo, qul hiya mawaqitu linnasi walhaji, sema kuambia hiyo miezi namna ilivyo ni alama za nyakati kwa watu na wanajua lini ibada ya hija ipo, ambao hii ni wajibu kwetu sisi Waislamu. Kwa umri wako mara moja ni wajibu, ama ukiendelea kufanya muda mwingine inakuwa ni ziada, lakini wajibu ni umri mara moja. Kwa hiyo hii ijulikane, isije ikawa ni tofauti na yale mazingira. Kwa hivyo hali hii ndio ilipelekea kuuliza na wakaelezwa na wakaweza kujua. Sasa katika Suratu Tauba aya nambari 36 Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atu hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum. Miongoni mwa sababu za miezi kwenda watu waweze kujua, basi Allah tabaraka wa taala katika aya hii anatuonesha wazi kwamba zama za ujahilia, ni kabla ya Uislamu, Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa na desturi ambayo si nzuri, mbaya. Wao ndio wameianzisha wenyewe na wakaikubali, lakini wakawa zaidi wanafanya kinyume na utaratibu. Yaishuna bihawahum, wanaishi kwa matamanio yao. Basi hata lile ambalo wamekubaliana, ikiwa matamanio yao hayataki, basi hawalifanyi. Na Qur'ani inatuonesha hilo. Allah anapozungumza kutuambia sisi viumbe kauli ambayo mimi na wewe tukiisikia hatuna shaka nayo, hakuna tatizo, tunakubali sote, basi ibara hiyo inakuwa imeepukwa na aina yote ya taukidi. Aliposema almalu walbanuna zinatul hayati dunia, mali na watoto ni pambo katika maisha ya dunia. Yeyote katika sisi wanadamu hakuna anayepinga kwamba mali na watoto si raha ya dunia, si pambo, hakuna anayepinga. Kila mmoja anaona kuwa na watoto, kuwa na mali ni sehemu ya fanaka katika maisha ya dunia, analiona hilo. Kuna lugha imekuja vile vile, almalu walbanuna. Sasa hapa imekuja inna iddata shuhuri inda Allah, imekuja harfu taukid kuonesha msisitizo, hakika kuna kitu cha ziada kipo hapo ambacho imekuja hivi ili kuondosha hiyo shaka na kujenga yakini, hivyo ndivyo ilivyo. Waarabu Kawaida yao wao, ikiwa wamejiwekea katika mwaka kuna miezi minne, hii wameitenga ni miezi maalum, ni miezi kwao wanaiita ni miezi mitukufu, wanaiheshimu kweli kweli. Na sababu za kuheshimu miezi hiyo, wameondosha vita. Walikuwa wanafanya ibada ya hija kabla ya Uislamu, ibada ya kijahili wakiifanya. Kwa hiyo mwezi mmoja kabla ya hija wanasimamisha vita, hakuna kupigana, Dhulqaida au Dhulqada kuipata Dhulhijja, na mwezi unaofuata wanastopisha vita ili kurudi salama katika maeneo yao. Kwa hiyo mwezi wa Dhulqada na mwezi wa Dhulhijja na Muharram, yote hii wao walikuwa wameifanya ni miezi mitukufu. Haramu fiha alqital, hamna kupigana katika miezi hiyo, ili wao liyatamakkanu asaira ila alhajj, ili waweze kwenda vyema kwenye ibada tukufu ya hija. Hija yao ilikuwa ni hija ya kijahilia ya kishirikina, lakini walitenga mazingira hayo. Halafu wakaja kuweka mwezi wa Rajab ambao huu ni katikati katika miezi 12, sita unaingia wa saba, kwa hiyo ni katikati ya mwaka. Waliutenga mwezi huu pia ukawa ni mwezi ambao wanafanya ibada ya umra, wanakwenda kufanya ibada ya umra. Kwa hiyo wakastopisha vita ili waweze kwenda kufanya umra huko Maka kwenye ibada yao nao. Kwa hiyo wakaiweka Rajabu ni katika miezi pia mitukufu. Lakini sasa wao katika mwezi wa Rajabu waliutukuza zaidi kuliko miezi mitatu, Dhulqada, Dhulhijja na Muharram. Rajab ilikuwa ina utukufu mkubwa zaidi kwa wao, kiasi ambacho mambo mengi ya kishirikina wakiyafanya katika mwezi wa Rajab. Kuna ibada maalum wakiabudu mawe katika mwezi wa Rajab. Kuna ibada maalum wakifanya kwa vichinjwa kwa mujibu wa mizimu yao ni mwezi wa Rajab, wakiamini kwamba hapa ndo kwenye kheri zote. Wakifanya hivyo wao zama za ujahili, wakitukuza zaidi mwezi wa Rajab kuliko miezi mitatu mingine, hii wakiipa thamani kubwa sana. Sasa pamoja na yote hayo ambao wanayafanya, wanaposogea kwenye miezi mitukufu mambo yao bado hayajamaliza, bado wana uhasama na magomvi yao, basi wanathubutu ule mwezi mtukufu kuusogeza mbele na kuupa jina la mwezi uliokuwa nyuma mwezi ule. Mfano, kama huu mwezi ulikuwa ni Shawwal na kisha unaingia Dhulqada, bado Dhulqada itakuwa ni Shawwal, Dhulqada itapelekwa mbele. Muhimu tu mambo yao yakae sawa. Wakati mwingine wanaruka mwezi huo kwenda mwezi mwingine, kwa jina la jina nyingine wanachukia kwenda mwezi mwingine. Alimuradi kuna wakati mwaka unakwenda miezi 13 badala ya miezi 12, kwa sababu ya hii utovu wa nidhamu ambao wameufanya kukimbiza ule mwezi ili mambo yao yafanye. Hilo jambo walikuwa wakilifanya kiasi ambacho mwezi wakaichanganya, hesabu zikawa haziendi sawa. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akasema, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, hesabu hasa ya miezi mbele ya Allah ni miezi 12, tena ndani ya katiba ambayo Allah ameiandaa kitabu chake maalumu, hesabu hiyo iko hivyo. Yauma khalaqa samawati wal arda, tangu alipoumba mbingu na ardhi, hesabu ni hiyo, haizidi. Hakuna miezi 13 wala 14 wala chini hapo, ni miezi 12 tu, haizidi. Allah anathibitisha kwamba hawa walikuwa na tabia ya kuakhirisha na kusababisha idadi kuzidi kuliko ile ya kawaida. Hapana, au kupungua, hapana. Miezi ni 12 tu, haizidi zaidi hapo. Minha arbaatu hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, sisi tunaambiwa tusidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi hiyo. Ipi? Miezi 12 au miezi minne? Turudi katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza anatuwekea wazi hali hii ambayo Waarabu walikuwa nayo na kutuonesha sisi kama Waislamu tuwe na msimamo gani katika miezi hii. Hadith maruf an Abi Bakrata, anaisimulia Imam Ahmad, anaisimulia Imam Bukhari hadithi hii katika riwaya tofauti, lakini anasimulia anasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika hija yake, hijatul wadai, hija yake ndio ya mwisho ya kuaga, alitoa speech kubwa. Miongoni mwa speech alizosema, hadithi hii ndefu, tunachukua Kwa mujibu wa haja yetu ya hotuba yetu ya leo, Mtume alisema inna zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal arda, hakika zama qad istadara ka hayatihi, tayari zilichanganywa huko zikakonfuziwa, kikawa hajulikani hasa Rajab iko wapi, Shabani hasa ni ipi, watu wamechanganya changanya wakaharibu haribu. Zama zimeshazunguka katika ule mzunguko wake, zimekaa pahala pake sahihi. Huu mwezi wa Dhulhijja tuliokuwa nao ndio mwezi sahihi na pahala ni pake. Ilikuwa mtu anahamisha jina tu, lakini Rajab ndio ile, lakini anahamisha jina analipa jina jingine. Sasa zama zimezunguka kwenye mzunguko wake, kwenye uhalisia wake, kama ilivyokuwa asili yake. As-sana 12 shahra, mwaka una miezi 12. Minha arba'atu hurum, katika miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Thalathu mutawaliyat, mitatu imefuatana, Dhulqada, Dhulhijja na Muharram. Wa Rajabu Mudhar, na Rajabu ya mwezi wa Mudhar. Mudhar ni moja katika makabila ya Waarabu. Wanasema sababu ya Mtume salama kusema Rajabu Mudhar, kabila hili ni kabila pekee ambalo halikuwa tayari kuibadilisha Rajabu kutoka sehemu iliyopo kwenda sehemu nyingine, na ndio kabila ambalo linaonekana kuwa na kutukuza zaidi kuliko makabila mengi. Kwa hiyo wao walisema Rajabu haiondoshwi hivi hivi, acheni vita vyenu, Rajabu ibakie. Kwa hiyo msimamo wao ulikuwa ni thabiti kwenye mwezi wa Rajabu, hakuna kuuhamisha. Ndio maana Mtume akasema wa Rajabu Mudhar, mwezi wa Rajabu ule wa Mudhar, baina Jumada wa Shabani, huko baina Jumada na Shabani, huu ndio Rajabu inayekusudiwa katika miezi mitukufu, ambao ni mwezi ulikuwa nao sasa ni mwezi wa saba kwa idadi ya miezi 12 ya Kiislamu. Hii ni miezi mitukufu Mtume salama ameiainisha, kaibainisha. Kwa hiyo kule tuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, ulama tafsiri wamekuwa na mitazamo tofauti. Wako wanasema inarejea kwamba ni miezi yote 12, wako wanasema hapana, kwa ule utukufu wa miezi hii, kwa sababu ndani yake una malipo makubwa unayapata. Uislamu umewafiki ile kauli ya utukufu wa miezi hii kama ilivyokuwa zama za ujahilia umewafiki, lakini kwa mtazamo wa kiakida sahihi, kwa tauhidi, kwamba sasa wewe katika miezi hiyo kwa naam, ina utukufu, hakuna kupigana vita, lakini pia utukufu mwingine ambao tumepewa sisi ni kuzidishiwa kheri, malipo zaidi katika miezi hii. Mtu akifanya kheri, basi anapata ziada ya kheri zaidi. Ibn Kathir katika kuitafsiri aya hii, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra min arba'ati hurum, akasema kawaida Allah tabaraka wa taala yeye ndio muumba wa kila kitu na ametukuza maeneo mengine dhidi ya mengine, kayapa ubora zaidi kuliko mengine, lakini kadhalika hata zama, kuna zama amezipa ubora zaidi kuliko zama nyinginezo. Nafasi hii ambayo Allah tabaraka wa taala ameitoa kule Maka, yeyote atakayefanya uasi katika ardhi ya Maka kwa sababu ya utukufu uliokuwa mkubwa, nudhikuhu min adhabin alim, huyo atakayekusudia kufanya taadi na dhulma katika ile haram, dhambi utakayofanya nje ya Maka na dhambi utakayofanya ndani ya Maka ni tofauti katika malipo yake. Anayefanya dhambi Maka malipo yake ni makubwa ya dhambi, na anayefanya dhambi nje ya Maka ni tofauti. Kadhalika ndani ya miezi mitukufu Allah ametukuza, kwa maana hiyo mja amepewa fursa ya kufanya kheri na atapata zaidi katika anachokifanya, alafu yeye akafanya mambo ya uasi ndani ya miezi mitukufu zaidi, basi kadhalika dhambi zake zitakuwa ni kubwa zaidi. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, inarudi zaidi kwa msisitizo, jamani, mmepewa fursa ya kutumia kufanya kheri, umekuwa ni miongoni mwa wachache waliodiriki masiku kama haya na umuhimu wake. Usidhulumu, usipunje, fanya kweli upate thawabu, usifanye maasi ukaangamia, kwa sababu dhambi ndani ya miezi kama hii ni dhambi kubwa zaidi, hasara kubwa unaipata. Vipi upewe fursa ya kutenda matendo mazuri ya kheri, alafu kinyume chake wewe ukafanya dhambi ukapata dhambi maradufu? Huruma ya Allah kwako iko wapi? Allah amekutengenezea mazingira mazuri, amekuwafikisha, amekuongezea ajiri kubwa.
Katika kheri yako ndani ya miezi hii, halafu wewe unarudi tena unafanya maasi, unatafuta nini? Alhasil, kufanya maasi haipendezi na haifai miezi yote, lakini kufanya maasi katika maeneo na siku ambazo Allah amezipa heshima kubwa na wewe utapata malipo makubwa, hapo dhambi yake ni kubwa sana, imefiriki mja. Kwa kila mmoja atahadhari na nafsi yake. Hivyo katika masiku kama haya anafanya nini? Hususan Rajabu hii tulikuwa nayo mbele, kuna Shabani, kesho kutwa kuna Ramadhani. Ndiyo msingi mzuri wa kuandaa mazingira sahihi ya mgeni anayekuja mbele yako, akija afurahi, wewe umeshajiandaa vya kutosha. Ndugu zangu watukufu Waislamu, sahaba aliyekuja kwa Mtume baada ya kufarikiana naye kwa muda mrefu, anamkuta amekuja kakonda kesha, vipi? Anambia, mitangu nimeachana wewe nilikuwa nikifunga muda wote, siwahi kufungua. Mbia, hapana, adhabta nafsaka, umeadhibu nafsi yako hivyo, si sahihi bwana, hapana, usifanye hivyo. Akawa anamuelekeza namna kufanya ibada, kama anafunga basi asifunge hivyo. Kila anapomwelekeza ambia mimi naweza, akamwambia basi sum al-ashhurul hurum watruk, funga miezi mitukufu na acha. Hii kauli ni wazi kwamba funga na acha haikumuonesha kwamba afunge miezi minne yote mitukufu, kwa maana asifungue. Funga katika miezi minne na fungua. Kwa hiyo ikiwemo ndani ya Rajabu ni katika mwezi mtukufu, unatakiwa ufunge. Lakini je, ufunge mwezi wa Rajabu wote? Kuna watu tunajaribu kuchukua baadhi ya fikra na mitazamo ya zama za jahilia, tunafanya mambo tunapita mpaka. Jamani, Uislamu unataka utekeleze kwa mizani maalum, usitekeleze kwa hawa ya nafsi yako, kwa matashi ya nafsi yako. Tekeleza kama dini inavyokuelekeza ufanye, utafanikiwa. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ametuumba sisi hapa duniani, anatupa mtihani, ni nani atakayekuwa na matendo mazuri zaidi. Ahsanu amala, si kwamba ukafanya kheri nyingi kupita wenzako wote. Inawezekana kweli umefanya hivyo, lakini ahsanu amala, shekhe, ni vitu viwili vizingatie sana. Ikhlas kwenye amali unaifanya wewe, umefanya kwa ajili ya Allah, si tu wingi, umefanya kwa ajili ya Allah. Jambo la pili, sawabu hiyo uliyoifanya amali hiyo ndiyo sahihi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, ndivyo ilivyoelekezwa dini yetu kwamba ufanye hivyo, kwa sababu Mtume anasema man amila amalan falaysa alayhi amruna fahuwa raddu, amali unayoifanya wewe haina maagizo yetu, basi hiyo hutolipwa na sisi, utarejeshewa mwenyewe, tafuta kukulipa. Maana yake nini? Unachokifanya wewe Muislamu kama hakijawafiki sheria, umekifanya kwa mtazamo wako kwamba huu mwezi mtukufu bwana, kuna mambo haya madhari ni kheri, mimi nifanye. Haiko hivyo bwana. Kama ni kheri lazima iwe imeelekezwa kwa mujibu wa sheria, sio unaivumbua wewe. Kwani katika mwezi wa Rajabu kuna mambo mengi sana ambayo binadamu leo sisi tunayafanya tukionesha kutukuza zaidi mwezi wa Rajabu. Naam, Rajabu ina utukufu bwana, hakika. Lakini je, nifanye yapi? Fanya yale ambayo yapo mwanadamu, pengine ni mvivu kidogo au pengine sana, si mtu wa kiamu laili, si mtu wa kusoma Qur'ani, si mtu wa sadakati, si mtu wa kufanya khairati kwa wingi, basi kithirisha kwa wingi katika mwezi kama huu, hasa ukaendelea kudumu zaidi, kwa sababu kuna ubora fulani upo, kuna nafasi fulani ipo, na dua zako ni makbul. Kwa nini Allah asikubalie? Kithirisha khairi hizo hizo, fanya kwa wingi sana katika mwezi kama huu. Hakuna swala maalum inayoswaliwa pengine Ijumaa ya mwanzo mwezi wa Rajabu, salatu raghaibu, au pengine ikifika nisfu Rajabu kuna rakaa maalum mtu atarakai kwa sababu ya Rajabu, pengine mwisho. Alimuradi kuna vitu vingi vimetengenezwa. Mashekhe wetu waliobobea katika dini wenye daraja kubwa ya mujtahidi wanasema hadithi nyingi ambazo zimekuja kuelezea fadhila za Rajabu hizi ambazo watu wanazifanya, nyingi zao ni dhaifu na maudhu, hakuna usahihi. Na ukiangalia wanaangalia zaidi zama za jahilia, namna wakifanya kwenye Rajabu na kufuru nyingi wakizifanya, na wao wakabadilisha ile kufuru na sasa nafanya kheri, lakini wameizua kheri hiyo. Umeitoa wapi ya kufanya hivyo? Swala maalum hiyo inaitwaje? Nani kaifanya? Je, kuna kauli yote sahihi ambayo inasema ipo hiyo na imetekelezwa? Kama hakuna, wewe umeitoa wapi ukaipa jina hilo?
Ibada yote iliyopewa jina tayari ina asli Qur'ani na Sunna. Mtume katueleza swala hili, swala fulani imeelezwa, lakini kama swala hilo haina jina kwenye wahai, hiyo swala, ibada hiyo, ndugu yangu, tafadhali Muislamu, umeletwa hapa duniani kumwabudu Allah, na ili Allah akulipe umwabudu kama alivyokuelekeza, sivyo unavyotaka wewe. Kwa hiyo Rajab ni katika miezi mingine mitukufu, tukithirishe kufanya kheri kwa wingi sana. Kheri ni zipi? Dhikri, tasbihi, takbiri, ndio hizo hizo. Ibada ndio hizo hizo. Kithirisha tu, kama ulikuwa mzembe, basi mwezi huu acha uzembe, punguza nafasi, ndio hii itumie, jikurupushe usiku, soma Qur'ani sana, kithirisha adhkari kwa wingi sana, toa sadaka sana, muombe sana Allah, lingania kheri sana. Ndiyo mambo hayo ambayo Allah ametuwekea tuyatumie, na thawabu zitakuwa nyingi zaidi. Qultu ma sami'tum. Alhamdulillah subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabi'ahuma sara fi dawi an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba viumbe majini, sikuumba viumbe wanadamu illa liya'budun. Madhumuni ya kuumbwa kwao, hadafu lkhalqi alibada, ni sisi kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Na ibada ni ile ambayo imeepukwa na aina yote ya shirki, iwe kubwa au iwe ndogo. Siku zote ukifanya ibada kwa kuifuata hawa ya nafsi yako ni miongoni mwa shirki. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, umemuona aliyefanya hawa yake ndio Mungu wake? Hawa yake ndio Mungu wake, umemuona? Kwa hivyo ndugu yangu, usiishi kwa hawa ya nafsi yako. Kweli unatafuta kheri, unatamani kheri, lakini kheri imeelekezwa ndugu yangu. Jitahidi sana kheri hiyo unaifanya iwe tayari imeelekezwa na sheria, na tumeletewa mitume kwa maksudi. Dhamira ya Allah kupitia mitume wanadamu kama sisi, to be practical example, sisi tuwaone kwamba wamefanya nini. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallama ambaye amekuja dini hii kuifafanua penye agizo lote, kama ni amri katuonesha vipi tutekeleze amri hiyo, katazo vipi katuonesha, kila jambo amefafanua, na masahaba wamemuona wakamwiga wakamfuata. Fanakalu ilaina hadha dini, dini hii wakatuletea sisi. Sasa kama wewe leo unataka kufanya dini hii kwa kuiga zile mila potofu za kiamboni kwako au za mababu wako, ambapo kinyume na utaratibu na sheria, hapo utakuwa hasara ni yako wewe. Sasa mbele ya Allah tabaraka wa taala, hao unawafuata watakimbia, watakuepuka. Idh tabara alladhina tubu alladhina tabau, kumbuka wale waliofuatwa siku ya Kiyama watawakimbia na kuwatenga wale waliofuata. Idh yarauna adhaba, wanapoiona adhabu ndio hiyo hapo hiyo, hali imekuwa tete, wanakukataa wewe. Wataqatta'at bihimul asbab, hakuna tena mafungamano, hakuna tena, wewe utakimbiwa. Leo si unamwona ndo mtu muhimu na unamfuata, lazima uwe karibu naye. Siku ya Kiyama ukweli utakapodhihiri, atakuhama, atakukimbia, hakujui tena, kwa sababu anajua kitendo cha wewe kujua ameangamia zaidi. Kwa hiyo lazima ajikimbize, na wewe utang'ang'ania na utaomba dua kwa Mungu, ya Rabbi, wape hao adhabu mara mbili zaidi. Si uliambiwa, si ulielekezwa, si ulikuwa una akili? Ah, Innama ata'na sadatana kubaraana faadhalluna sabila. Ah, si tuliotii mabwana zetu wakubwa zetu bwana, wakatuonyesha kwenye njia sahihi. Shekhe, tatizo ni wewe. Kwa hivyo lipi la msingi na muhimu, Muislamu, la msingi na muhimu, dini hii si dini ya kibubusa. Kaa kitako, soma dini, soma dini uifahamu. Usisome kuwa shekhe mkuu wa mufti mkuu, soma ujue mambo ya msingi kwenye ibada yako, ujue hapo utakuwa salama. Kama ukusoma ukabakia kwamba nisikie tu shekhe wangu, ni mtihani mkubwa. Agizo langu kwako Muislamu, kwa nafsi yangu na kwako, tutafute elimu. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni jambo la lazima kwa kila Muislamu, awe mwanamke au mwanamme. Nafasi hii tumie, ushinde. Ukishindwa kufanya haya, atakayekusibu usitafute mtu wa kumlaumu, falumu nafsa, ilaumu nafsi yake bas. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'daa din. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyuha mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamkum.